Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Baada ya utatu, na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi inayotuongoza ni Zaburi ya 37, mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa nane. Wa nane kama tumepata sema amen. Tusome kwa pamoja Zaburi 37 mstari ule wa kwanza hadi ule wa nane, tusome kwa pamoja. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Atatokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe ungojee kwa zaburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Amen. Tukae. Nakaribisha waimbaji watusaidie.
Sema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kulia na kufunga na kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Lakini hata sasa
Mtu yoyote amepata somo.
Tasoma. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu. Aliketi miguuni pake Yesu, akalisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Matendo ya Mitume sura ile ya 6 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 6. Matendo ya Mitume sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 6. Kama tumepata wote tuseme amen. Nami nawatangulia kusoma. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako, mwambie, mpe mkono, mwambie karibu ibadani. Mpe tena upande wa pili, mwambie karibu ibadani. Pande zako zote mbili mkaribishe. Inawezekana alipoingia ibada hujamuona, lakini pia inawezekana hujajua. Tumepewa kutafakari neno la Mungu katika kichwa kinachosema uchaguzi wa busara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uchaguzi si jambo jipya kabisa. Tunajua na tumeendelea kutangaza. Kwanza tuna uchaguzi wa kumchagua askofu, tuna uchaguzi mbalimbali ndani ya kanisa, kuna uchaguzi tunaofanya wa namna mbalimbali ndani ya vikundi, lakini hata ndani ya jamii, lakini hata ndani ya maeneo mbalimbali tunafanya uchaguzi. Na tunapofanya uchaguzi tunataka kupata mtu mmoja au mtu viongozi wa aina fulani watakayotusaidia kusimama ili kuweza kutuongoza tuweze kufanya kile tunachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona kuna uchaguzi ndani ya nchi, kuna uchaguzi ndani ya makanisa, kuna uchaguzi ndani ya vikundi mbalimbali, tuna uchaguzi ndani ya jamii. Kusudi kubwa la uchaguzi ni kutafuta ni nani atakayesimama na kutusaidia awe kiongozi kwetu, ili tunapopata jambo tuweze kumshirikisha, lakini tunapokutana na jambo ambalo linahitajika kutuongoza atusaidie kutukutanisha ili tuweze kulitekeleza lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaambiwa uchaguzi upo, lakini kuna uchaguzi ambao unatakiwa uwe wa busara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetafuta neno dogo kabisa, neno lepesi kabisa, kwamba uchaguzi ni mchakato wa kumteua mtu kwa nafasi maalum katika jamii au katika eneo husika. Yaani ni mchakato ambao unafanyika kwa ajili ya kumteua mtu au kumpata mtu atakayeweza kusimama katika nafasi maalum katikati ya jamii, katikati ya nchi, katikati ya vikundi na katikati ya maeneo mbalimbali ambapo kuna watu zaidi ya watatu wanne. Iwe ni darasani, unakuta mwalimu lazima aseme tunamchagua monita darasani, lakini sijui tunamchagua nani kwenye darasa aweze kusimama. Lakini katikati tunahitaji viranja mbalimbali wasimame kwenye nafasi ya kumsaidia mwalimu ili walimu waweze kupata nguvu ya kuweza kutekeleza jambo. Kwa nini? Kwa sababu anapochaguliwa kiranja anakuwa anasimama kwa ajili ya nani? Kumsaidia mwalimu, si ndio walimu? Bwana Yesu asifiwe. Anapochaguliwa monitor darasani, anamsaidia mwalimu wa darasa kuweza mambo fulani kumsaidia aweze kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uchaguzi, maana yake ni mchakato wa kumteua mtu kwa nafasi maalum katika jamii au katika eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingine na katika uchaguzi hufanyika kwa kupiga kura, kura ya siri au kura ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofika kwenye uchaguzi kwamba huo mchakato ili tumpate huyo mtu, kuna namna ambayo inafanyika ili yule mtu aweze kuthibitishwa kwamba ni kweli amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua kwamba ni kura ya wazi au ni kura ya siri. Mara nyingine nasema jamani, wangapi wanasema Paulina ashikiwe nafasi? Wengine wanaweza kusema jamani, wote wamesema apewe. Lakini pia wanasema wangapi wanasema wanyooshe mikono? Wako kabisa, na wengine wanaangalia wanasema 1, 2, 3. Kura imefika 10. Haya, wengine wanasema sio yeye, wahesabu wamefika 5. Tunasema wengi wengi wape. Kwa hiyo tunajua huyu amepita kwa kura 10, lakini huyu alichaguliwa amepata kura 5, walikuwa wawili. Kwa hiyo kilichomsababisha huyu tumweke kuwa kiongozi wetu ni kwa sababu tulipiga kura na akapata kura zaidi ya mwingine, ndio maana anasimama katika nafasi ambayo tulitaka awepo, au katika ile nafasi katikati ya jamii aweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kura inayopigwa kwa siri, na kura zinazopigwa kwa siri unakuta mtu anaambia haya tugawe makaratasi. Makaratasi yanapigwa, mtu anaandika, anakusanya, anaandika jina, kama ni watu wanne anaandika ni nani unayemtaka. Na saa nyingine unapopiga kura asili unaambiwa kura imefanyaje? Kuna kura zinazoharibika. Mwingine ajua amchague nao, unakuta inawezekana amewachagua watu wanne. Kwamba wameambiwa tuna watu wanne hapa tunatakiwa uchague, mwingine ajua akaandika wote wanne. Kwa hiyo kura hatujui umemchagua nani, kwa hiyo kura inaonekana imefanyaje? Imeharibika. Lakini kuna jinsi ambavyo wanavyojua kura imeharibika. Kwa nini? Kuna jinsi ambavyo tumeandika na hatujui ni nani aliyeharibu hiyo kura. Inasemekana tu kura zilikuwa watu wapiga kura ni kadhaa, na kura zilizo nzuri ni kadhaa, na kura zilizoharibika ni hizi, na fulani amepata hiki na fulani amepata hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inafanyika kwa siri, na ni siri ya mtu aliyechagua, kwamba ili tukwepe lawama, ili asionekane kwamba fulani hanipendi, acha tuandike kwa siri tusigombane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa tunafanya uchaguzi kwenye nchi yetu, watu wanafanya kampeni, na watu wanajinadi, na watu wanajieleza, na watu wanatoa na vitu, na watu wanapewa ahadi mbalimbali, wanawaambia ndio mimi tuko pamoja, usiogope, si ndio? Wanawatia na moyo, waambia ala, usijali, yani nakwambia eneo hili usiogope, yani kura zote ni zako. Akitoka mtu huyu akija mwingine anaambiwa na usiogope, kura zote ni zako. Lakini finali ni wapi? Kwenye kura. Saa ya kuandika ni siri, kwamba nilikwambia nitakupa sijakupa, huwezi kuniambia ni fulani hajanipa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kura tunayopiga ni asiri. Mimi najua nimemchagua nani, hata kama nilikula sukari yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nilikwambia mimi na familia yangu nitakupa kura, kura zinapokuja kusoma ukaonekana umeanguka, hauwezi kusema fulani najua tu fulani alikula sukari yangu. Kwa hiyo watu walifanya kampeni mbalimbali na walifika mahali wakasema mahali hapa kura zote zitakuwa za fulani, lakini zilipokuja kuhesabiwa ikaonekana zilichanganywa, wengine walichagua kachumbari. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu wa chama hiki namuona ananifaa, ngoja nimweke, lakini katika ubunge namweka nani? Lakini katika udiwani namweka nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo katika mchakato wa kumpata mtu inavyofanyika. Lakini pia kuna kura ambazo walimu ni mashahidi mara nyingi wanatumia kwamba wana watu 30, na katika watu 30 tunataka vikundi vitano. Si ndio? Yaani katika watu 30 tunataka vikundi vitano. Unakuta watu wanatumia kusema hesabu 1 mpaka 5. Wanahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Wakimaliza 5 wanaanza 1. Kwa hiyo unakuta namba 1 simama hapa, namba 2 simama hapa, namba 3, namba 4, namba 5. Kwa hiyo unapata Maeneo mengine kura inapigwa kwamba kama ni nafasi inahitajika, inaandikwa majina. Kwa hiyo kama ni kikundi, waimbaji wanajua, wale walioendaga kwenye uimbaji wanajua kabisa kwamba ni kikundi gani kitaanza. Karatasi inaandikwa kama kwaya iko 5, inaandikwa 1, 2 mpaka 5. Ile karatasi inatupwa chini. Haya, wenye viti wa kwaya kila mmoja aende akachague karatasi. Mwenyekiti anaenda anachagua karatasi, hajaambiwa ni kwa akifungua ambiwa kwaya yetu ni ya kwanza au kwaya yetu ni ya mwisho. Hakuna atakayemlaumu mwenyekiti, lakini hakuna atakayewalaumu wale walioandaa utaratibu wa uimbaji. Kwa nini? Tuliweka karatasi mkachagua. Kwa hiyo mtaingia kulingana na jinsi mlivyochagua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni mchakato wa kumpata mtu au kumteua mtu atakayesimama katika nafasi ya jamii au nafasi ya kikundi au nafasi yoyote mahali ambapo tunahitajika kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini busara ni adili inayofanya akili izingatie kwa makini hali halisi ya kutambua yaliyo mema na kuchagua njia inayofaa kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Busara ni adili au uzoefu wa kutenda inayofanya akili izingatie kwa makini hali halisi ili kutambua yaliyo mema na kuchagua njia inayofaa kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni busara. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi busara inahitajika sana mahali popote tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Busara na hekima haijaachana mbali. Kuna watu waambia mzee hana busara, maneno yake hayana busara. Nilizani ni mtu mwenye busara, lakini kumbe ni ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna mambo ambayo ulitaka yaonekane halisi ndani ya akiyazungumza au akiyatengeneza yakae sawa, lakini ulipotazamia unakuta hayapo yale ambayo ulitazamia, basi anaonekana yule mtu ni ovyo, hana busara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaambiwa sasa uchaguzi wa busara, na tunaona hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume kanisa linapoanza, maana kanisa lilianza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na kanisa linapoanza wanaendelea na kazi ya kutangaza neno la Mungu. Wanapoendelea na kazi ya kutangaza neno la Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba angalia wajane wameachwa, angalia yatima wameachwa, hawa watu wanafanya nini? Jamani, ni jinsi gani? Angalia, wakaanza kulaumu, wakasema ili kukwepa lawama. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukwepa kulaumiwa, lakini ili kutufanya tufanye kazi ya Mungu kwa usahihi, acha tusimame tufanye uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wakakusanyika watu wakasimama, wakaona kwamba neno likaachiliwa kwamba tunahitaji kupata watu 7 watakaosimama kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia wajane na kuwahudumia yatima. Biblia inasema mstari ule wa 5 anasema neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na wengine wote hapo tunawaona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaweka mikakati au mchakato wa kupata viongozi, waliingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tu vikundi vinasema kesho tufanye uchaguzi. Tunakuja tunajichagulia tunaowataka. Si ndio? Tunajichagulia tu. Hata serikali inapoweka uchaguzi inaweka muda kabisa. Tunajua 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunajua ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo tunapewa nafasi kila mtu, kwa sababu ni serikali, kila mtu akaombe kwa miungu yake ili tuone ni nani atakayesimama kwenye hiyo nafasi. Ndio maana tunaenda tukijua, ndio maana mpango unawekwa, ndio maana ratiba inawekwa. Na hao walipoambiwa kwamba jambo hili linahitajika, wakaona tusiende tu kujichagulia, tuingie mbele za Mungu kwa sababu jambo hili ni jema. Wakaingia mbele za Mungu, na hapo ndipo walipoweza kuwapatia watu walio sahihi, lakini watu waliojaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 6 anasema ambao wakawekwa mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguzi wa busara unaohitajika kuonekana hasa ndani ya kanisa ni uchaguzi ambao tunachagua watu waliojaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliojaa hekima. Na watu hao tunawapataje? Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwa kupiga kura, iwe ni kwa namna yoyote tunayefanya, lakini tunahitaji tuchague kwa busara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanafanya uchaguzi, wanaweka viongozi ili wapate kuwakomoa. Iwe ni kwenye vikundi, wanasema ngoja tumuone, si alijidaye, ngoja tumweke. Lakini watu wengine wanawekwa kwenye uchaguzi ili kuwakomesha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anasema ngoja tumweke fulani na mkomeshe fulani. Haijalishi ni kanisani, haijalishi ni kwenye vikundi, haijalishi ni mahali tulipo, haijalishi ni ndani ya jamii. Watu wengi wanafanya uchaguzi, lakini wengine badala ya kutafuta Mungu awasaidie waongoze, wapate kumchagua mtu anayefaa, wanachagua kwa kumkomoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio jamii yetu, si ndio? Alafu sisi ndio wananchi, alafu sisi ndio Wakristo. Kwa hiyo tunachaguaga huko, si ndio? Sisi tunachaguaga huko. Sisi tumeshafanya uchaguzi mbalimbali. Tumewachagua kina nani? Kwenye vikoba tumewachagua kina nani? Anajidai kelele, acha tumweke. Tumuone atafika wapi. Si ndio? Lakini tumweke fulani, maana tukimweka fulani na fulani hapo ndo pataeleweka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini tunapoweka vitu, tunapochagua kwa sura hiyo, hatutafika. Ndio maana tunaanza kulaumiana, tunaanza kuulizana, tunaanza kukwazana. Mimi nimeana hiyo kwamba mimi naacha. Naacha kabisa, nirudishie na hisa yangu. Hujamweka ukitaka Roho Mtakatifu akwambie je, atakufaa? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wengi leo wanachukia masomo fulani kwa sababu hawampendi na yule mwalimu au lile somo wanaona kwamba ni ligumu, lakini hawakutaka kuuliza Mungu, ninapoingia form 1 sasa umenipa neema, ni masomo gani ambayo unajua nitayasoma yatakayonisaidia mbele? Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengi, wazazi tupo? Hebu sema amen kama upo. Amen. Wazazi wengi wanakubaliana na watoto kile wanachokifanya wakijua kwamba wamechagua sahihi, na wanafurahi kwamba mtoto wangu ile somo kweli kweli haliwezi. Sasa matokeo yake atasoma yale masomo anayoweza, lakini je, yana faida kwake? Yana faida mbele? Unachagua badala ya kuuliza nichague nini, unachagua visivyofaa. Haijalishi unachagua nini, hata kama havikufai, ndio umechagua na ndio utaingia. Saa masomo ya science utaenda hivi. Wale wa physics piteni hivi mkafanye mkachote maji, hao wengine waingie darasani maana tunaenda kuwafundisha. Lakini hukuchagua kwa usahihi, na ndio maana tunakutana na vita, lakini ndio maana tunakosa wataalamu fulani katika eneo fulani, kwa sababu watu hawakuchagua kwa busara, hawakuchagua masomo yao kwa busara, hawakuenda kama jinsi walivyotakiwa kwenda. Sivyo Mungu alivyokukusudia uwe hivyo, lakini kwa sababu umechagua uwe hivyo, ndivyo ulivyo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme maneno machache tuone kwenye Biblia. Biblia inatuambia kwamba kusoma kitabu cha Samueli, Mungu alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli kwa kutumia waamuzi. Kitabu cha Waamuzi tunaona aliwainua waamuzi mbalimbali, aliwainua kina Samsoni, aliwainua kina Gideoni ili waweze kusimama. Aliwachagua wao na kuwateua na kuwaweka mbele ya taifa la Israeli. Israeli walipokuwa wakitembea, walipokutana na mataifa wanapigana, wanashinda, wakamwambia hapana, Samueli, tunataka na sisi utupe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mataifa wanaotujia kila wakati kupigana na sisi wana mfalme. Kwa hiyo na sisi hatuishi maisha ya kuwa na waamuzi. Tunaona maisha ya kuwa na waamuzi hayatufai, kwa sababu tunapoenda kupigana hatupigani kama jinsi wale wanavyokuja, maana wao wanakuja wakiwa na mfalme, lakini sisi tunaenda kupigana nao tukiwa na waamuzi. Kwa hiyo hatuwezi kuenenda tena kama Samueli ulivyotuandalia yale maisha ya kwenda. Tumekuwa na akili na sisi tunataka mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sisi tunataka nani? Mfalme. Na sisi tunataka nani? Wakamwambia tunataka mfalme. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe, ukishampa anafanyaje? Malizia sentensi. Mtoto akililia wembe, yaani sio mpe, mpe ajikate. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akililia wembe mpe imfanyaje? Imkate. Kisha mkata itamfundisha adabu. Sio mpe tu. Sasa sijui kwa nini akasema mpe ajikate. Mimi sijui, lakini alijua kwamba wembe hii utakapompa huyu, kwa sababu uwezo wake na akili yake bado haiwezi kutambua makali iliyoko kwenye wembe. Kwa hiyo atakaposhika tu wembe lazima itamkata. Sasa wakamwambia Samueli, tunataka na sisi mfalme. Biblia inatuambia kwamba walipomwambia tunataka mfalme, Samueli akarudi mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, wanamtaka mfalme. Mungu akawaambia wape kulingana na walivyotaka, si kama ninavyotaka, maana wamenikataa mimi mfalme, wape mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Some pamoja kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 8. Samueli wa kwanza sura ya 8. Tuone hawa ambao wamefanya uchaguzi wao na walivyotambua, walivyoona, lakini jinsi ambavyo walichagua kisichofaa, lakini pia na Mungu mwenyewe aliwatahadharisha. Samueli wa kwanza 8, nitasoma 8 hadi 9 na mstari wa 18, lakini tutasoma pia, tutaendelea kusoma, tutaona. Samueli wa kwanza sura ya 8, naomba nianze mstari ule wa 4. Anasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee. Nani amekuwa mzee? Wanamwambia Samueli, maana Samueli alisimama kama pia mwamuzi katikati yao, lakini pia alikuwa kama kiongozi wa kuwasaidia kusimama kati yao na mbele za Mungu, kwamba alikuwa sehemu ya nabii kuonyesha kwamba atakaposimama, atakaposema neno, alikuwa anapokea kutoka kwa Mungu, lakini pia analeta kwa wale ambao wanaongozwa na Mungu, lakini pia kwa wale ambao wako tayari kusikiliza kile ambacho wanatakiwa kuongozwa. Anasema wewe umekuwa mzee, na tufanyie mfalme atuamue, mfalme mfano wa mataifa yote. Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao, kwa kadiri ya matendo yao walivyonitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kutumikia miungu mingine, ndivyo watakavyokutenda wewe. Naomba nisome mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema, nanyi mtalia siku ile kwa sababu mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Samueli anarudi anambia Bwana, hawa wanasema, anambia isikusumbue, wape kulingana na walivyotaka, maana wamenikataa mimi mfalme wao. Anasema walipopewa, ukisoma mstari wa 9 na kuendelea, anaeleza ni jinsi gani ambavyo yule mfalme anayemtaka tabia yake itakavyokuwa. Kwa sababu wamemchagua, mstari wa 18, kwa sababu wameamua kumchagua wao, watakwenda. Anasema nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe basi tunaweza tukajichagulia mtu tukazani ni Bwana ametuchagulia, lakini tunalia mbele za Bwana, Bwana anyamaza kimya. Walimchagua, ni wa kwenu, sio wa kwangu, mlinikataa. Leo hii tuna watu tuliowachagua kwenye maisha yetu, wamekuwa vichomi, wamekuwa mwiba, lakini tunataka waondoke, hawaondoke, maana tulijichagulia wenyewe. Tunalia mbele za Bwana na kufunga na kuomboleza, mlimchagua mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mtalia, mtaomboleza, mtatafuta majibu ya kupewa, lakini kwa sababu ya huyo mfalme wenu mmemchagua, sio mimi niliyewachagulia, mmejichagulia wenyewe. Pambaneni na hali yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye ndoa akiambiwa leo tunafunga macho kufumba na kufumbua, chagua tena mke au mume, ingekuwa patashika, si ndio? Lakini wakati ule jamani, hapana, huko unakokwenda mimi sioni salama. Ambia mzazi bana, achana na mimi. Mimi Bwana ndo moyo wangu umenituma huko. Lakini leo ukapewa nafasi ya kuchagua, ukaambia tunafuta vyeti vyote vya ndoa, tunafuta, tunaanza upya. Na serikali imesema sawa, hizo vyeti vya huko nyuma tunafuta, kila mtu alete cheti chake cha ndoa, tunafuta na kuchana. Haya, tunaweka nafasi, tunakupa miezi miwili, chagua mke, mlete hapa tukufungie madhabahuni. Wengine wataacha kuchagua kabisa. Kwa nini? Waza, nikichagua isije kuwa ndio nimechagua nini zaidi ya kile. Kwa hiyo ataacha kabisa, sema acha nikae hivi hivi, niliyokutana nayo inanitosha. Lakini wengine watajitahidi kuchagua kweli, sawa? Watajitahidi kuchagua mpaka dakika ile tunaimba sare sare maua. Utafanya hivyo hivyo, yani utaita na mitume na manabii, naombeni nisaidieni kuchagua sasa, niombeeni maana nilikosea. Lakini hicho ulichokichagua ndio cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hicho ndio cha kwako, ndio hivyo hivyo. Kinachotakiwa kumwambia Mungu, nipe neema ya kuweza kukabiliana na nilicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaambiwa kwamba mtaita, lakini hakika Bwana hataitika. Lakini mtaomba, nitanyamaza kimya. Mnaniombaje wakati mmeshanikataa? Mnaniomba nani wakati mmeshanikataa? Mmejichagulia wa kwenu. Mungu atusaidie sana. Unapopewa nafasi ya kuchagua, tafute Mungu akusaidie kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na usichague kwa tamaa. Wengine wanachagua kwa ajili ya tamaa zao. Sawa? Huyu ana hela atatusaidia, si ndio? Tukiwa na mchango atatusaidia. Tukiwa na mahitaji hapa kanisani atatusaidia. Tusichague kwa sababu ya elimu tulizonazo. Elimu ni za darasani, lakini tuchague kulingana na Roho anavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia inawezekana ukakutana na mlevi kule barabarani akawa na hekima kuliko ule wa chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yuko tu ukimkuta hapa analewa anapepesuka, lakini hebu kaa naye. Kuna vijana fulani nienda Arusha, watoto fulani wakawa wamemaliza darasa la 7, wametoka kijijini, wakaja Arusha kwa dada yao waje wafanye tuition ya lugha. Sasa pale kulikuwa kuna wale wanaofahamu Matejo. Unafahamu Matejo vizuri eh? Kama unafahamu Matejo hivyo hivyo, fahamu hivyo hivyo. Sasa pale wakawa wanakaa pale kwa dada yao pale Matejo. Lakini kuna baba ambaye amechafuka na molasses. Nikisema molasses unaelewa? Yaani pale tunajua piwa inayopikwa pale. Kwa hiyo amechafuka na molasses, ni kumwaga, ni kunywa, ni mlevi wa kufa mtu. Lakini yule akikaa pale barazani, yule baba anaongea Kiingereza cha kufa mtu. Kwa hiyo wale watoto wanamuomba dada yao hata shilingi 1000 wampe yule mlevi akanywe ili aje awasaidie kuwafundisha Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, yani hicho ni kitu ambacho sio kwamba nimeambiwa na mimi nilikuwa pale. Yaani wanakuja ameshapiga pale, amepita pale, amekunywa, wamekaa pale barazani, anawaambia, anawaandikia chini, sio kwenye daftari. Anawaandikia alafu anawatafsiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wakipewa hela walikuwa wanajitahidi kuficha. Walikuwa kuna mwalimu anayewafundisha tuition sawa kabisa, lakini wao walikuwa wanamuelewa yule mlevi kuliko mwalimu wao. Kwa hiyo ni heri wao wajitafutie hela ya tuition, hata kama yule analipwa hela ya tuition tunaenda kunywa. Lakini sisi tukipata tu hapa kaelfu au tukipata 500 tukampa akapiga, atatusaidia Kiingereza. Na alikuwa mpaka mimi baadaye nikawa nauliza, huyu mtu alikuwa nani? Inawezekana alikuwa mtu wa maana sana, ni ulevi tu umemmeza. Inawezekana alikuwa ni mwalimu lakini ni mlevi tu. Huyu mtu ni wa namna gani? Sasa sikuwa na jibu na wala hakuweza kunipa jibu. Lakini alikuwa anawasaidia wale watoto. Na wanasema usiangalie elimu, angalia kitu kilichoko ndani ambacho kitakuvusha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo popote pale unapochagua, angalia unachagua nini. Siku moja nilikuwa natoka Mwanza, nina mgonjwa anaumwa sana. Na niliposhuka Arusha mateksi yakaja mengi. Teksi nyingi zikaja zinataka na lazima nichukue teksi maana nina mgonjwa, yaani tuko watatu, kwa hiyo nilikuwa siwezi mpaka mgonjwa umbembeleze umshushe. Akaja dereva teksi. Si unajua madereva kama boda tukishuka kwenye basi. Haya wala nini wanachukua na begi na nini wanachukua na nikamwambia samani. Bado naenda tapanda teksi lakini naomba begi langu liache kwanza maana nahangaika. Wakaja wengine na nini wakahangaika, lakini yule kijana akachukua begi akapandisha kwenye gari lake. Akachukua na ule mzigo mwingine ulikuwa nao akapandisha. Nikamwambia kaka, usipandishe sasa hivi maana ukipandisha sasa hivi mimi sijui saa ngapi natoka, maana mgonjwa kwanza fahamu zimenani mpaka umbembeleze ateremke. Yaani mpaka utafute lugha ya kuongea naye akuelewe. Kwa hiyo mpaka nikatafuta watu wa pale wamueleze vizuri aelewe, washuke naye, mimi kwanza nibaki huko. Nikamwambia atakuchelewesha, unaweza kukosa mteja. Akaniambia dada, usipate shida. Unajua yule kijana alikuwa msaada wangu wa siku mbili pale Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliposhuka sasa pale amemchukua, mimi sijui hata anaenda wapi saa hiyo, ameweka yule mtoto nilokuja naye yuko kwenye gari, kwenye taxi, na begi yangu yuko kwenye taxi, mimi napambana huyo ashuke. Akakaa akanisubiri, tukamshusha, tukapanda kwenye gari. Tumepanda kwenye gari Arusha, kulikuwa kuna uchaguzi wa sijui wa chama, sijui wa kutoka wapi. Tumezunguka na ile taxi nani yote, guest zote hamna pa kulala. Watu wametoka sijui walitoka, mimi sijui ni uchaguzi wa nini maana sikutaka hata kujua. Guest zote zimejaa. Bahati nzuri nilikuwa na mwenyeji wangu, nilimwomba na yeye aje anisaidie. Tulipohangaika akaniambia usiogope, usiogope mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu. Twende tukalale Lemara nyumbani. Tukapanda ile taxi ile. Nikampa 3,000 tu ya kuzunguka pale mjini. Akaniambia basi 10,000 mpaka pale. Ilikuwa ni sehemu ya hela nyingi. Nikampa 10,000. Nikaenda naye mjini, nikaenda naye Lemara tukalala, nikachukua namba nikampigia, mpendwa, naomba uje utuchukue tupeleke stendi. Tumefika stendi, mabasi yote yanarudi Loliondo, Ngorongoro kuja kurudisha wajumbe. Wajumbe si mpo? Wajumbe wanarudishwa na mabasi. Basi mabasi yamejaa na mabasi hamna yanayoondoka. Ni saa 3 tuko pale mpaka saa 3 basi mabasi yamejaa. Nauliza nani, mtu ananiambia oh, wewe jamaa sasa tunakuaje? Basi limejaa. Hebu muulize fulani maana yeye anaenda sijui Dodoma, alafu kama nafasi yake atakupa. Na muulize anambia nafasi yangu nishauza. Nikamwambia Mungu naenda wapi? Mgonjwa yuko hapo kwenye taxi amekaa. Saa 1 mpaka saa 3 yuko mgonjwa yuko kwenye taxi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha nini? Baadaye mpaka tukaja tukapata ile basi, akaingia tukapanda kwenye basi tukaja. Yule kijana alichoniambia, nikamwambia sasa kijana, mimi naona nakusumbua sana, naomba unisamehe. Akaniambia hapana, huyu ni sawa na mama yako. Kwa hiyo najua, acha nikusaidie. Sasa ningeweza kumtukana Saida anachukua begi. Sisi tuna maneno jamani. Sisi tuna maneno eh. Sisi tunawatukanaga hawa wa vibega. Tunawapa na maneno magumu. Inawezekana ningemkoromea yule mtu, kumbe Mungu aliniletea mtu sahihi kwa ajili yangu. Kwa sababu amechukua kwamba nikamwambia nani amekuruhusu kuchukua begi yangu? Shusha. Nani amekwambia? Tungemtukana, lakini Mungu alimleta kwa faida. Unapochagua mtu usiangalie kwa macho ya kawaida haya. Mwambie Mungu, je, huyu ni wa msaada wangu? Isikusumbue amevaaje, isikusumbue yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunachagua marafiki kwa sababu kuna saa atanisaidia. Kwani tunawapa kadi kina nani? Tunawapa makadi kina nani? Si wale na wao watakaye kuja kulipa. Si ndivyo tunavyofanya? Uliza mtu aliyefanya sherehe, anaangalia ni nani alinichangiaga. Lakini ni nani anachangiaga? Chukua kadi, anajua nitapata. Nenda kwa hapo wale watu ambao ukimpa hiyo kadi anaidondosha, ajua amedondosha wapi. Lakini tunamwalika yule ambaye tumefanyaje? Tumempa kadi. Ashukuru Mungu na siku tunaandika single na double. Sijui ni guest tunaenda. Inaandikwa single kulingana na hela uliotoa, usije Leta watu wengi wakatumalizia chakula. Mungu atusaidie. Sasa uchaguzi tunaotakiwa kuchagua ni uchaguzi ambao hatupaswi kuangalia sura ya mtu, lakini tunatakiwa kuangalia nia ya ndani inatuelekeza kwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo tunaona jinsi ambavyo Sauli amewapeleka wana wa Israeli, wameingia kuwatumikisha, wameendelea kutumikia. Ukisoma hiyo mstari yote unaona kwamba ni jinsi gani ambavyo atachukua fungu la 10, atawapeleka vijana utumwani, atawatumikisha kwa namna gani. Ndiyo mfalme waliomchagua. Sura ya 16 mstari wa kwanza anasema, Samueli hiyo hiyo wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli amepakwa mafuta kuwa mfalme na Bwana amemruhusu Samueli ampake Sauli kuwa mfalme, lakini si Bwana aliyemchagua. Isikusumbue mtu amewekewa mikono kama si Bwana amemchagua, Bwana amemkataa. Ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anamwambia Samueli, Samueli anamwambia Bwana, kumbuka rehema. Yesu Mungu, kumbuka rehema juu ya Sauli. Anamwambia wewe usibadilishe moyo wangu. Sauli nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli nimemkataa, usipoteze muda wako. Utamwombea Sauli mpaka lini wakati mimi nimemkataa? Hatuwezi kumbadilisha Mungu akubaliane na yale tuliyoyafanya ili kumsaidia Mungu kwamba tunaomba. Nenda kwa mitume na manabii, nenda ukawekewe mikono, toa sadaka zote, lakini hatuwezi kumbadilisha Mungu kwa sababu tulipochagua hatukumshirikisha Mungu, tulitaka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samueli anaambia Sauli, funga mdomo, usihangaike Sauli, Samueli, usiombe maana mimi nimemkataa. Chukua mafuta nikuonyeshe sasa mtu niliyemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake. Usimtazame uso wa nani? Mstari wa 6 anasema, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, wala kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu saa ile ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Imeonyesha watu hao wawili. Wa kwanza wana wa Israeli walimchagulia Sauli, lakini Mungu anamwambia Samueli, usimwombee Sauli maana nimemkataa. Nenda sasa nikuonyeshe mtu niliyemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Daudi nimemchagua. Sasa Yese analeta watoto wake 7. Alijua kwamba, unajua kuna mtoto nyumbani haonekani ni mtoto, si ndio? Yaani ukipiga mahesabu hujui. Daudi alikuwa ni miongoni mwa watoto wasiyejulikana.
Mchungaji tu kale, unajua Wamasai kwa Mangayoni, kanakimbia tu hapo, kana shuka moja, kabaridi ni yake, mvua ni yake, jua ni lake, anakimbia ameenda kuchunga. Ambiwa alipopitishwa yule wa kwanza, kijana mkubwa mrefu, Samueli anasema hakika ameinua hivi, anasema hakika huyu ndiye mfalme. Anamimina mafuta, ambia we samani, siangalii kama unavyoangalia. Nguvu ya mtu haiko katika nguvu ya chakula na ugali. Nguvu ya mtu Mungu anayoangalia ni iliyoko ndani yake ya kuweza kupambana na kile atakachokabiliana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana Samueli angeachwa tena achague, angekutana na wale wale waliomchagua nani? Sauli. Lakini Samueli anaambiwa, mimi siangalii kama unavyoangalia. Umeangalia urefu, umeangalia nguvu, lakini pia hawa vijana saba wa Yese ni vijana waliokuwa mashuhuri, waliokuwa wanaenda vitani na vita wanajua. Kwa hiyo kama ni vita na mipango mbalimbali walikuwa wanajua, na ndio maana ukiendelea kusoma anasema wakati ule Daudi alivyoenda kupeleka chakula kwa ndugu zake kule vitani, anamwambia Yese, mtanipa nini kimuua huyu? Wamesahau kwamba Samueli yuko, Daudi yuko ni mfalme, alishapakwa mafuta akarudi machungani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako machungani wamepakwa mafuta, wanahitajika kuja kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wako machungani wana vumbi, hatuwaoni. Lakini wameshapakwa, Daudi ameshapakwa mafuta, yuko machungani. Anatoka machungani anawapelekea ndugu zake chakula, kwa sababu anaonekana hafai, bado hafai, akarudishwa machungani. Ndugu zake kwa sababu ni wa vita, anaambia umeanza tabia yako, umeanza uvururaji. Anambia hapana, mimi namuuliza tu mfalme, utampa nini huyu akimuua Goliati? Ndipo ile nguvu sasa, badala ya kuwatumikisha wana wa Israeli, Daudi akasimama kuanza kupambana na vikwazo vilivyosimama kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa nafasi ya kuchagua. Umechagua nini? Katika maisha yako ya Kristo umechagua nani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alichaguliwa na Mungu, lakini Sauli alichaguliwa na wanadamu. Na wote walisimama katika nafasi ya ufalme, lakini wote walipakwa mafuta. Lakini haijalishi ni mafuta umepakwa namna gani, lakini je, ni Mungu amekuchagua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua leo, tafuta kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 30 mstari ule mstari 30 mstari ule wa 19. Kumbukumbu la Torati, samahani, Kumbukumbu la Torati 30:19. Biblia inasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele, nimekuwekea, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuweka mbele yako, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu gani anampa mwanafunzi kuchagua A na B na C, alafu anamwambia chagua C ndio jibu sahihi? Mwalimu punga mkono namna hiyo. Unapompa mtoto mtihani, unapomwambia haya masomo ni ya kuchagua, chagua A, B, C. Ni mwalimu gani anamwambia chagua C ndio jibu sahihi? Si hakuna. Ukimpa kuchagua tiki ndio itakayemwambia amekosa au ame. Sasa Mungu anamwambia mwanadamu, ninakujulisha ya kwamba ndani ya hii dunia, ndani ya huu ulimwengu, ndani ya haya maisha kuna uzima na mauti, lakini kuna baraka na laana. Na kwa sababu nimeweka mbele zako, chagua uzima ili upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nafasi ya kuchagua uzima na mauti iko mbele yetu. Chagua nani unaona faida kwako, ni uzima au ni mauti, ni baraka au laana. Na kama ni baraka, chagua basi. Yesu Mungu mwenyewe anatuambia chagua uzima, maana utakapochagua uzima utapata kuishi. Uzima utakapokuwepo ndani yako, uzima utakuelekeza katika Yohana na Yakobo. Kwa nini? Ndani yake anajua kabisa ndani yake kulikuwepo kuna Yuda, lakini ndani yake kulikuwa kuna Tomaso asiyeamini, lakini ndani ya 12 alijua kabisa kuna watu ambao wana mashaka, ambao watasimama tu wataonekana wana maana, wana mashaka, lakini baadaye akasema katika kila kuna hatua fulani sipaswi kwenda na hawa 12, kuna watu ambao natakiwa kwenda nao watatu. Akachagua tena katika 12 akachagua Petro, Yohana na Yakobo. Na ndio maana ukifika mahali akamwambia watu wote tokeni nje, akaingia Petro, Yakobo na Yohana, wakaenda wakafanya huduma pale ndani na wakamfufua yule aliyekuwa amekufa. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo tunapaswa kuchagua kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata katikati ya kuchagua kuna watu Mungu anaweza kuwaruhusu wawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza wakawepo ndani ya kikundi ili kutusaidia tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yuda alikuwepo, ndio maana Petro alikuwepo, ndio maana alikuwepo na nani? Na Tomaso mwenye mashaka. Ni Yesu. Ukisoma jinsi Yesu alivyochagua, Yesu alikaa 40 mlimani, anatafuta ni jinsi gani amekaa na njaa hali, anashuka mlimani, anajaribiwa na shetani, anashinda yale majaribu. Anapoteremka sasa aanze kazi, anawachagua wale 12 na Yuda alikuwepo. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 17 anasema, Baba, sikumpoteza hata mmoja ila yule mwana aliyekuwa ameandikiwa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Hakumpoteza hata mmoja, lakini kuna yule katika 12 yuko ambaye tayari alikuwa ni wa kupotea. Usiombe ukachaguliwa mahali ukawekwa ili kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu liwe hata kama ni mbaya. Sauli alikaa kwenye uongozi wa kuongoza ufalme na mafuta amewekewa, lakini alikuwa alitumikia kusudi la Mungu, lakini bado aliendelea kutumikia kusudi la watu. Ndio maana akawapeleka vijana, akaonyesha mambo mabaya yasiyofaa, akaambiwa nenda kaue, hajaua wote, akasema huyu bwana, hawa bwana nimekuachilia kwa ajili ya sadaka, nimekuachilia kwa ajili ya kutoa dhabihu, na huyu mfalme wa Agagi nimemleta kwa ajili hii. Usiombe ukawekwa mahali kwa ajili ya ukawekwa mahali kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Yuda alipokaa kwenye ile nafasi alitembea akijiona ni sahihi, lakini alikuwa na alionyeshwa na upendo. Ndio maana anaambiwa ni nani? Anaambiwa huyu anayechovya pamoja nami, anayeweka tonge mdomoni, amechovea kwenye bakuli moja na mimi, huyo huyo ninayempenda ndo ananigeuka. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sana. Mungu unaweza ukachagua, lakini kukawepo na watu ambao wako ndani yake hata kama si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambapo kama tulivyosema watu wamechagua mauti. Wakati Yesu Kristo anakamatwa ni wakati wa Pasaka. Na kwa sababu ni wakati wa Pasaka, desturi ilikuwa kipindi cha Pasaka kama sasa hivi tu sherehe za serikali tunaona rais anaachilia wafungwa. Si ndio jamani? Wafungwa 30 wameachiliwa huru. Sijui wangapi. Ndivyo ilivyokuwa, wamefuata utaratibu mzuri kabisa. Sasa katika Agano Jipya, Yesu Kristo wakati amekamatwa anapelekwa kuuawa, Biblia inatuambia kwamba walipokuwa katika kwenda anapelekwa, desturi ilikuwa kwamba afunguliwe mtu mmoja. Pilato anawaletea, anawaambia mmemleta Yesu kwangu ili mfanyeje? Anawaambia ili msulubishe afe. Anawaambia mbona mimi sioni hatia kwake? Anasema mzee, achana na haya, sisi ndio tunajua. Tumesema na asulubishwe. Anamwambia bana, mimi naona ninatakiwa nimwachilie mtu mmoja. Naombeni sasa niwaachilie Yesu mfalme wenu. Anaambia baba, tuachilie Baraba. Nikisoma Baraba alikuwa ni mtu wa namna gani? Inasikitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraba alikuwa ni mtu ambaye ni muuaji, lakini pia ni mnyang'anyi. Lakini wao wakasema tufungulie nani? Baraba. Unalia na kupiga kelele, ufunguliwe nani? Bwana Yesu asifiwe. Nani uachiwe katika maisha yako? Je, uachiwe Baraba? Wasema tuachie Baraba, Baraba afunguliwe, Yesu asulubishwe. Wakasahau Yesu amekuja kutuletea uzima, wakamchagua mauti. Biblia inatuambia chagua uzima, nimeweka mbele yako. Pilato aliwaekea Baraba na aliwaekea Yesu, akamwambia sasa naomba mimi niwafungulie Baraba, niwafungulie Yesu. Wanyambia Baraba afunguliwe, Yesu auawe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani ambavyo tumepoteza nafasi tulizopewa alafu tukachagua vitu visivyofaa. Mungu atusaidie sana. Biblia imesema katika kitabu cha Luka, anasema Mariamu na Martha ni familia moja, walikuwa pamoja, wanakaa pamoja, ni ndugu, na Yesu Kristo ni rafiki yao. Amekuja kwenye familia yao. Walipokuja kwenye familia yao, Martha akaanza kazi yake, anachagua maji, anaenda kuchota maji, analeta, anabandika. Si unajua mama tulivyo na tunahangaikaga. Nataka tukifika tu nyumbani unakuta umepeleka ndio mtu anaanza kuhangaika. Oh, samahani mtumishi, subiri kwanza. Mariamu akasema, huyu Yesu ana jambo jema, akachagua kukaa miguuni pa Yesu. Martha anaona wivu mwenzake kuchagua fungu lililo jema. Anaenda ambia Yesu, huoni shida? Haikusumbui. Tena basi anazunguka, alafu hata anapomjia Yesu hata aleti kikombe cha maji au kikombe cha chai, anamletea malalamiko. Unaweza ukahangaika kwenye haya maisha unayoishi yasiwe na faida. Unaweza ukahangaika katika utumishi usiwe na faida kwako. Mbele za Mungu tunavuna mambo haya ni baraka na laana. Haijalishi wewe ni Mkristo, hapo unapokuja unaingia, Mungu yuko hapa, tunatoka, unavuna mambo haya. Hakuna mambo matatu, baraka au laana. Iwe ni mwimbaji uko hapa, unavuna mambo haya, baraka na hata hiyo na baraka huja kwa kutamkiwa na laana huja kwa baraka huja na laana huja. Mbona mnasema pole pole? Baraka huja na laana huja Unapotamkwa baraka, unapotamkiwa laana, inategemea umesimamaje.
Kwa kutamkiwa. Kwa kutamkiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Mungu anatujua jinsi tulivyo, na Mungu hashauriwi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanyaje? Yaani Mungu hashauriwi, lakini Mungu anatushauri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Mungu anatujua jinsi tulivyo, yawezekana maeneo mengi, iwe ni kazini kwako, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kwenye familia, kuna mambo ambayo umeyachagua nayo yamesimama kama laana ndani yako na yamekusudia kukupiga na hata kukumaliza. Tutakachoweza kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema. Mungu hatujui ni maneno gani yaliyotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda niwape ushuhuda mmoja tu. Sija kusema hata wamesimama wote na amani. Kama huwezi kusimama muda mrefu basi sema kwamba kuna uchaguzi mmoja ulifanyika mahali fulani na walikuwa wanamchagua mtu muhimu sana, na kama tunavyojua tunapofanya uchaguzi huwa tunampa mtu nafasi ya kujieleza. Mara nyingi huku kanisani sana hamna, lakini tunampa mtu ajieleze, tujue elimu yake, tujue kazi yake, tujue amesomea nini, ili tunapomchagua tujue tunachagua mtu aliyesomea nini. Na yule aliyekuwa amesimama alikuwa anamhitaji mtu fulani katika wale wawili. Kwa hiyo yule wa kwanza akajieleza akamaliza, wa pili naye akasimama akajieleza akamaliza. Sasa yule wa pili aliyekuwa anajieleza, yani hata ukimsikiliza mpaka utafute usikilize kwa makini, alijieleza pole pole, akajieleza tu kwa ufupi. Sasa saa kura inapigwa, Mungu akaweka kitu ndani ya mioyo ya watu kwamba huyu anayejieleza polepole hivi asije akakosa hata kura moja, acha mimi nimpe ya kwangu. Tulisema kura ni nini? Ni siri. Sawa eh? Kwa hiyo ile roho ikawavaa watu wa eneo lile kwa asilimia kubwa kwamba oh, huyu baba alivyojieleza maskini alivyo mpole, ngoja tumpe ya kwangu, najua tu apati, lakini aondoke na ya kwangu. Alipopigiwa kura yule baba, saa kura imekuja kuhesabiwa, yule baba aliibuka kwa kishindo kikubwa sana. Sasa kwa sababu kuna asilimia fulani itakuwa ifike, haijafika, wakarudisha tena uwanjani. Ilivyorudishwa uwanjani, sasa watu ndio wakajua kwamba Tusiangalie, yawezekana tuliangalia umashuhuri wa mtu, yawezekana tumeangalia elimu ya mtu, yawezekana tumeangalia ukubwa wa mtu, yawezekana pia tumeangalia na fedha za mtu, na hao watu tumewaweka kwenye maisha yetu tukizani kwamba watatufaa. Tunataka tuwatoe, tumpe Yesu nafasi. Yesu atuongoze katikati ya watu walio sahihi. Haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdhaifu kwa jicho tunamwona, lakini bado kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yake kitakuvusha. Wewe usimdharau alivyo, wewe tafuta kilichoko ndani yake kitakuvusha. Chagua sasa, mwambie Mungu, ninaingia kwako, nipe uchaguzi wa busara. Lakini pia tuna uchaguzi mwezi wa 8, tuna uchaguzi kwa ajili ya kumchagua askofu wa KKKT. Bwana Yesu asifiwe. Twende tumwambie. Tusitazame kama Samueli alivyomtazama Eliabu. Tusitazame kama Samueli alivyomtazama Shama. Tusitazame kama jinsi alivyotazama, lakini tusitake mtu kwa kampani. Tusitake mtu kwa kampeni anazozifanya. Tutake mtu kama Bwana anavyotaka. Sisi hatuendi kupiga kura wote, lakini yawezekana hata hakuna mmoja atakaye kwenda kupiga kura, lakini maombi yetu yatasababisha wale wanaopiga kura watuletee mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 9 tuna uchaguzi kwenye dayosisi yetu. Tunatakiwa tupate askofu wa dayosisi yetu ya Kaskazini Kati. Tumwambie Mungu. Yawezekana tuna watu tumewaweka mioyoni mwetu, huyu ndiye mfalme. Yawezekana kuna watu tumewabeba wakasema, ah, huyu ndo anayetufaa. Tuwaondoe na kumwambia Mungu awaondoe watu ndani ya mioyo ya watu, alafu amweke yule ambaye ni sahihi, ambaye Mungu atamthibitisha na kumpaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama sisi tukichagua tunavyomtaka, tutapewa kulingana na tunayemtaka, lakini tukimruhusu Mungu achague, atatupa anayemtaka. Alipo hapa Daudi, Daudi alisimama vizuri na alipambana. Na ukiangalia habari za Daudi katika Wafalme, Daudi, Mungu alisema, Daudi mimi nimemtazama na nimempenda, ni mimi ndiye nimemchagua, sio Sauli. Sauli omba, piga, ua, garagaza, Sauli simtaki, nimemkataa maana sijamchagua. Lakini Daudi alipokosa mbele za Mungu, alirudi mbele za Mungu kwa kulia, Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi, na Mungu bado alimrehemu na akaendelea naye mbele. Sasa Mungu, tunaingia kwenye uchaguzi, na leo tumeambiwa uchaguzi wa busara, na tumeona watu wamechagua nini, tumeona jinsi ambavyo vitu vinavyoendelea, lakini Mungu atupe sasa namna ya kuchagua yule tunayemtaka. Na kama yuko yule ambaye Mungu watu wamewabeba mioyoni, hebu tumwambie Mungu akumbuke rehema, asituache tukaangamia, asituache tukapotea, lakini asiache vijana wetu wakapelekwa utumwani kama jinsi ambavyo Sauli aliwapeleka vijana wetu utumwani. Lakini yule aliyelibeba kusudi la Mungu, japo Biblia inasema kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Sasa tunajua kwamba kura itakwenda kupigwa na itakwenda kukomesha mashindano na itakwenda kukata maneno ya wakuu. Mungu aweke mtu sahihi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako. Karibu na wewe.
Yangu unayajua toka tumboni mwa mama yangu, toka kwenye viuno vya baba yangu. Bwana ulinijua, Bwana ulinijua. Sina ninaloweza kuficha mbele zako Bwana, unanijua hivi nilivyo, unanijua, nami ninakuja kwako. Ee Bwana, naomba unisamehe. Mara nyingi nimefanya uchaguzi usio sahihi, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yawezekana maisha ninayopitia, mambo ninayokutana nayo ni kwa sababu ya uchaguzi niliyofanya, ya uchaguzi niliyofanya. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Ee Bwana, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Ee Bwana, uyafute maovu yangu, uyafute makosa yangu kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Yawezekana mara nyingine nilionywa lakini sikusikia, naomba unisamehe. Yawezekana nilichagua kwa ajili ya mkumbo. Ee Bwana, yaliyo mabaya juu yangu, Yesu ninakuja kwako, Yesu ninakuja kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nisafishe Bwana kwa damu yako, kwa damu yako. Yawezekana mahali nilipo si mahali sahihi, nimewekwa tu kwa ajili ya uharibifu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Yawezekana mahali nilipo nimejiweka mwenyewe na sio mapenzi yako. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, nisafishe Yesu kwa damu yako, nisafishe Yesu kwa damu yako. Ninajiweka sasa katika mikono yako. Ee Bwana, pale ambapo macho yangu yalitiwa giza, nisiweze kuona, nisiweze kutambua lililo jema, Bwana, naomba sasa damu yako iyatakase macho yangu nipate kuona sawa sawa na mapenzi yako, na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni wa rehema, kwa kuwa wewe ni wa huruma. Ninakuja kwako, ninaomba sasa, ee Bwana, kwa ajili ya uchaguzi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ambao unafanyika mwezi wa 8. Ee Bwana, sisi ni vipofu, hatujui ni nani atakayesimama. Yawezekana tunatembea kama Samueli alipotazama mwili wa mtu. Mungu tusamehe, Baba tusamehe, tusaidie sasa, ili tunapoingia kwenye uchaguzi macho yetu yakatiwe nuru. Ninajua ya kwamba kwenye kura hukomesha maneno ya watu. Tunapoingia Bwana kwa ajili ya kupiga kura, kwa ajili ya kumchagua askofu, Yesu, tuchagulie wewe, tuchagulie wewe. Ninajua ya kwamba wako watu ambao wamekusudiwa kupiga kura kwa ajili ya kumthibitisha yule uliyemchagua, kama jinsi ambavyo ulimtuma Samueli kwenye familia ya Yese, na tunajua ya kwamba wawe ni kwenye dayosisi yetu au nje ya dayosisi yetu, Bwana umewachagua watu watakaosimama kwa ajili ya kupiga kura. Yesu, simama ndani yao, simama ndani yao, ondoa watu waliojiwekea mioyoni mwao katika jina la Yesu. Bwana, na ukamweke yule uliyemkusudia kwa jina la Yesu. Haijalishi yuko mbali, haijalishi yuko karibu. Yesu, mthibitishe sasa kwa damu yako, kwa damu yako. Bwana, hata kwa ajili ya dayosisi yetu mwezi wa 9 tuna uchaguzi. Bwana, tunaomba sasa tupatie yule aliyelibeba kusudi lako, kama ulivyomtuma Samueli kwenye familia ya Yese. Bwana, hata kwenye dayosisi yetu Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kinachofanyika kilicho kinyume chako Yesu kiondoe, Yesu kiondoe. Chochote kinachofanyika kinyume na mapenzi yako Yesu kiondoe, kwa jina la Yesu. Usituache tukachagua kama wana wa Israeli walivyojichagulia mfalme. Bwana, tusaidie sasa, utuchagulie wewe, utuchagulie wewe katika jina la Yesu. Omba mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Sante maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Mawazo yako si mawazo yetu, unatuwazia mawazo ya amani, e Bwana. Basi tunakuja kwako mfalme wa amani, usituache e Bwana, ili wakati tunapokuita Bwana ukanyamaza, wakati tunapolia ukanyamaza, kwa sababu tumejichagulia wenyewe. Tunaleta michakato mizima ya uchaguzi mbele zako, tunaweka michakato yote mbele zako Bwana. Tunajua ipo michakato inayoendelea kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya dayosisi na hata kwa ajili ya KKKT. Baba, tunaiweka mikononi mwako, mwenye kuona yaliyo sirini, ukasimame na kuona, si kwa ajili ya kanisa tu e Bwana, hata kwa ajili ya viongozi maeneo mbalimbali. Yesu, tupe macho ya rohoni. Yesu, tupe kutambua. Haijalishi yule ambaye anafaa ametupwa mbali kiasi gani, haijalishi yule anayefaa amewekwa eneo gani, haijalishi yuko upande gani, haijalishi yuko mashariki au magharibi, haijalishi yuko kusini au kaskazini. Bwana, tunaomba achilia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya dayosisi Bwana, achilia sasa uchaguzi utakaofanyika. Yesu, wale waliokusudia kusimama kwenye uchaguzi, malaika wa Bwana nenda, malaika wa Bwana nenda ndani yao, nenda ukabadilishe kile walichokusudia, kama ulivyobadilisha nia ya Samueli, kama jinsi ulivyobadilisha.
Kutoka juu kwenda chini, ndivyo na maisha yetu yapitavyo upesi. Tunatembea kwa maringo kwenye dunia ya dhambi, na huku tumezisahau amri zake Mungu. Kama majani yaangukavyo kutoka juu kwenda chini, ndivyo na maisha yetu yapitavyo upesi. Tunatembea kwa maringo kwenye dunia ya dhambi, na huku tumezisahau amri zake Mungu. Pasipo Mwokozi kukaa ndani yetu, kamwe hatutapata furaha maishani. Majaribu ya dunia yanapotuzunguka, Yesu ndiye jibu letu, mweleze shida zako. Pasipo Mwokozi kukaa ndani yetu, kamwe hatutapata furaha maishani. Majaribu ya dunia yanapotuzunguka, Yesu ndiye jibu letu, mweleze shida zako. Dunia hii tuipendayo haitadumu milele, na mali tulizo nazo zote zitatoweka, kila kitu kitapita, ni kama vile moshi. Tusiwaze ya dunia, hapa tuwasafiri. Dunia hii tuipendayo haitadumu
Mwisho kule unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una